Amen kanisa. Bwana asifiwe. Ya nitaomba ambaye yuko kwa mtu ambaye aongee Kiswahili anikaa karibu naye. Nitaomba Uncle Blaise. Papa Blaise ungeweka karibu na ule dada pale kwa sababu tuokoe muda. Tusichukue muda mwingi sana. Amena. Ya najua mnanifahamu, mimi ni kijana wenu. Kwa majina naitwa mtumishi Uncle Peter Wabashele, ndio jina langu. Nina mke na watoto wengi sana. Amena. Wa kiroho na kimwili vile vile. Amena. Mimi nimeokoka na napenda Yesu Kristo. Nitaomba na wewe pia usikie ambacho tutakachokiongea katika siku ya leo. Na Mungu amesema nami katika neno la siku ya leo. Nataka niwape neno katika siku ya leo ambalo limetoka kwa Bwana. Nitaomba utege masikio na uchukue muda wako pia. Sitakuwa mrefu sana. Nitaomba unifuate kwa makini. Amena. Kwa hiyo nishukuru kwanza baraza la kanisa kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yenu siku ya leo. Wazee, Mungu awabariki sana. Sababu kusimama hapa sio kitu rahisi sana, ni kwa neema. Amena. Wapo wengi vijana kama mimi wanataka wasimame sehemu hii, lakini nafasi sio waipate, lakini mimi nasimama mahali hapa siku ya leo. Baba Mungu awabariki sana wazee na kamati nzima ya kanisa kwa kunichagua kusimama katika kwa wa Mungu siku ya leo. Amena. Ya sitaki kuongea sana, sikuwa mrefu sana, nataka niokoe muda. Leo tunazungumzia kuhusu thamani ya wokovu. Amena. Tunazungumzia kuhusu thamani ya wokovu. Kwanza wokovu ni nini na wokovu umetoka wapi? Amena. Ili tujue nini tutakachokiongea katika siku ya leo. Wokovu ambaye ametuokoa ni Bwana Yesu Kristo. Amena. Ndiye alitupa wokovu. Tulikuwa kwenye dhambi, kwenye mauti, tulikuwa kwenye hali mbaya ya dhambi, lakini Yesu akaja kutufia msalabani akatuokoa katika hizo dhambi za mauti. Amena. Tutoka kwenye kitabu, tusome kwa kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 36 mpaka 37. Ndipo tusimame tusome kwa kuheshimu neno la Mungu. Tusimame tusome. Tuomba maiki kwa wazee. Tuomba maiki kwa wazee. Feli wapi? Naomba maiki kwa wazee na maiki kwa wazee. Nisome Waebrania sura 11 mstari 36 mpaka 37. Waebrania tusikie inasemaje.
Waebrania 11 na mstari wa 36.
Na 6 hadi 37.
Neno la Bwana linasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya. Amen.
Amena. Tukakaa chini, tukakaa. Hao ni mitume ambao walibaki wanatangaza neno la Mungu baada ya Yesu kwenda mbinguni. Na kulikuwa kuna vita vikubwa sana kwenye neno la Mungu kufika mpaka muda kama na huu ulitufikie siku ya leo. Amena. Wapo watu waligharimu maisha yao, wapo watu waliteswa, wapo watu walifariki, wapo watu walichanwa na misumeno kwa sababu wewe neno lile la siku ya leo likufikie na upate kulipokea. Amena. Kwa hiyo unapoona neno la Mungu linatangazwa, usichukulie jambo la kawaida. Ni jambo ambalo unaweza kuchukulia kwa uzito, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja kufa msalabani kwa sababu ya hilo hilo neno, ili ulipokee na upate kupata msamaha, na vile vile wakawa na watu wengine zaidi wakapata mateso kwa sababu ya hilo neno ili ipate kufikia siku ya leo. Wakina Stefano, wakina Paulo, wakina wengine walipata mateso kwa sababu ya hilo neno lipate kufikia wewe siku ya leo. Amena. Kwa hiyo unapoona neno linatangazwa, ndio maana wanasema kwamba neno litahubiriwa siku za mwisho, na wengine watakuwa hawalisikii, watakuwa wana masikio lakini hawalisikii, wana macho lakini hawaoni nini ambacho kinaendelea. Na unapoona neno linatangazwa, unapokuwa ulisikii au ukilisikia, unapokuwa ulifanyii kazi, jua kwamba wewe bado una shida na Yesu Kristo. Amena.
Unabidi unapokuwa umeokoka, chukua nafasi yako kwa kuchukua. Mimi nasema mimi nimeokoka, basi nataka nikae sehemu ambayo ipo inanusu mimi kama Mkristo. Sio kama mtu ambaye unasukuma kwenda kanisani, unaposukuma kusoma neno la Mungu. Unajua ibilisi ni mbaya sana. Ibilisi anakuwa na kile kutufunga akili, anatufunga akili ili tusipate kufafanua maneno ya Mungu anasema nini katika neno lile la Mungu. Hii Biblia ina mambo mengi sana. Humu mna wokovu, na humu mna utajiri wa ajabu, humu mna mafanikio ya ajabu. Amena. Unapopokea Yesu Kristo, unapokuwa umeshikilia neno la Mungu, unakuwa umeokoka, unakuwa umeshikilia utajiri. Na ndio maana sisi ambao tunaishi hapa hatuna uoga. Amena. Kasa tunakuwa tunang'ang'aa, tunapendeza pendeza. Mimi nilikuwa ni Muislamu. Amena. Nataka niwape kidogo historia kidogo. Nilikuwa ni Muislamu. Nilivyokuwa niko Muislamu, nilikuwa sijui Biblia kama iwoge ina maana gani. Lakini nilikuwa najua Yesu ni nani. Amena. Unajua imani ni kitu ambacho ni kigumu kufafanua kwa mtu ambaye yuko imani tofauti. Mtu wewe ambaye uko hapa unajua kama Yesu ndio mwokozi wako, si ndio? Lakini Muislamu anajua Muhammad ndio mtume wao. Na mwingine wanatambua wengine na wengine na wengine na wengine. Lakini mimi nilivyokuwa niko kwenye Uislamu nilikuwa najua kwamba hapa siko sehemu sahihi. Amena. Ipo siku nitaenda sehemu fulani. Na mimi nilikulia kwenye familia ambayo ilikuwa ni ya Kikristo, familia ambayo inapenda inamjua Yesu Kristo. Na imani yangu ilikuwa mimi ndio nilikuwa Muislamu tu pale nyumbani, sababu nilikuwa sehemu ambayo sio nyumbani, nilikuwa sehemu ya nje na kidogo na nyumbani. Sasa pale kulikuwa ni Wakristo. Sasa mimi ndio nilikuwa Muislamu. Kuna muda ambao walikuwa wanachinja, wanakula, wananunua nyama ya nguruwe. Amena. Sasa nasema sasa mimi hawa watu wanataka mimi nife njaa. Na Waislamu ushakuwa nyama ya nguruwe, hata ile sufuria ambayo umepikia wewe hupaswi kuigusa. Amena. Sasa na watu mimi nitakula tu. Bahati mbaya sasa mimi nilikuwa na kufuturu sehemu ambayo kwa jirani ambayo tulikuwa tu karibu nao, kwa sababu mimi pale nyumbani walikuwa wanaruhusu kupika chakula, kwa sababu mimi nilikuwa ni Muislamu, wao wanapika chakula na vingine wakaona kama ni kazi. Kwa hiyo wakaniambia wewe unaenda kufuturu sehemu fulani ili utupunguzie sio gharama. Nikasema hakuna shida. Sasa kuna siku moja nilikuwa napika nyama, nilikuwa nakula nyama ya nguruwe pale nyumbani. Jirani akawa, yule jirani ambaye nilikuwa naenda kufuturu kwake akawa amekuja pale. Sasa nikaona hapa nimeshikwa. Jioni sasa nitaenda kusema nini kule? Hiyo ilikuwa ni jaribu ambayo mimi nilikuwa nimeipata. Lakini nilikuwa ni shida kufuatana na nini? Nilikuwa najua kwamba mimi hapa napokaa sio kwangu. Amena. Ipo siku nitaokoka tu. Amena. Basi siku moja ikawa imefika, nilikuwa niko wakao mchinja nyama ya nyamafu. Na kipindi kile nyamafu, kipindi kile kuku zilikuwa za kufa sana, kusema eti kipindi cha epose. Epose nini mti Kiswahili sisi tunasemaje? Sasa kwa kumekufa kuku kama tano hivi nyumbani. Hizo zote nyamafu. Sasa mimi ni Muislamu, hizi kuku mimi nitazikulaje? Sasa kula nyama natamani. Sasa imani yangu mimi hairuhusu mimi kula nyamafu. Amena. Nikapata shida sana kwa sababu unapokuwa na imani tofauti na unakaa sehemu nyingine unakuwa unabanwa. Na ndio maana wanasema kwamba unapokuwa umeoa usioe mtu ambaye sio dini yako. Amena. Kwa sababu kama dini ambayo sio ya kwako mtasumbuana sana. Kwa sababu mmoja ni Muislamu, mwingine Mkristo, mwingine anataka kula nguruwe, wewe unataka kula nguruwe. Sasa unaona sasa hapa kuna vita. Na hata watoto ukuta watoto wengine wanakuwa wanahangaika. Huyu anataka kwenda kwa mama yake, na mimi tena leo kwa kanisa hapa hapa. Yeye tena kwa mama. Ukuta unakutana kiimani. Amena. Dada zangu ambao mko hapa, msiolewe na watu ambao sio dini yenu. Humu mna vijana wengi sana ambao wana wanawake. Si wako vijana jamani? Wako humu vijana ambao wana wanawake. Kwa hiyo usiende kuolewa na Muislamu kule baadaye tena uanze kusilimu tena. Tafuta humu humu. Amena. Sababu imani ambayo tuko nayo sisi inataka tusiende mbali na Yesu Kristo. Huo ndio wokovu tunaohitaji sisi. Tusiende mbali na Yesu Kristo. Na wokovu ambao tuko nao ni wokovu ambao Yesu mwenyewe alikuja kufanya gharama kwa ajili ya wokovu tunao sisi sote tunamjua Yesu Kristo, lakini amena. Ndio maana sisi tuko hapa mahali hapa siku ya leo. Sababu tunajua nini ambacho tumekuja kufanya siku ya leo. Sasa wewe ambao unakaa hapa mwanadada, unataka tena uolewe tena na Mkristo na Muislamu, uolewe na mtu mwingine dini nyingine, utasumbuka sana. Amena.
Nitakupa story kwa sababu nilisumbua sana kipindi nilikuwa Muislamu, nikapata shida, nikapata shida, baadaye nikaona hapana, mimi nitafanyaje? Nilipokuwa naenda kule kwenye masali, nilikuwa nasema jina la Yesu. Mimi nilikuwa sijui kusali Kiislamu kawaida yangu mimi. Ukiangalia hata Waislamu wengi wako wengine wanafuata mkumbo. Mimi nilikuwa nafuata mkumbo. Nikavaa kanzu na kanzu na kofia, naenda kupiga futari, naenda kupiga daku, naenda kupiga yaani kufanya ni kukula tu. Amena. Nilikuwa sina imani yoyote ila sema mimi ni Muislamu, nitafanya hivi, hapana. Siwezi kudanganya. Nilikuwa hivi. Msomali mroho, nilikuwa Muislamu mroho. Amena. Nilikuwa naenda kupiga futari kule. Nikishasikia vita kufunga Ramadhani, mimi naenda kule nikupiga futari. Sasa ile ilikuwa inanipa shida kufuatana na imani yangu, imani ambayo ilikuwa ndani mwangu mimi, ile ambayo ilikuwa ndani sio ndio ambayo ilikuwa nje. Nje watu walikuwa wanaona mimi ni Muislamu, lakini ndani mimi najua mimi sio Muislamu. Niko na force kwa Muislamu kwa sababu dini ambayo ni baba na mama ni Waislamu wote, yani babu wengine wote ni Waislamu. Kwa familia yangu mimi ndio tu nimetoka tu Mkristo. Wote nabaki ni Waislamu, hata babangu sasa ni Muislamu. Sasa nikawa nimesikia kama hii kitu inanisumbua sana. Siku moja nikasema leo nitaokoka. Lazima niokoke sababu hii sitaweza. Ndani mwangu nasema kwamba mimi ni Mkristo. Nje mimi ni Muislamu. Na dini mbili ambazo ninazibeba nyuma ya mgongo. Sasa basi ngoja niamue kitu kimoja. Siku moja kuna kakaangu mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa mgonjwa kama wa kichaa kichaa. Nilikuwa ninamtunza muda wa miezi 6 kwenye maombi. Sasa Mungu anamvuta mtu kwenye imani. Mule kwenye maombi mimi bado niko Muislamu, lakini niko na wako wanahubiri mambo ya Yesu Kristo. Muda wa miezi 6 niko kwenye maombi na namtunza mgonjwa kwa sababu apate kupona. Sasa bahati nzuri nikaona Mungu ametenda, ule mgonjwa akawa amepona ile siku ambayo nilikuwa nimepangilia mtu kupona, akapona. Ila sasa ambacho yule kaka aliniambiaga, aliniambia kwamba nimekuja kukuokoa uje kwa Yesu Kristo. Mimi siumwi. Amena. Bali nimekuja kukuokoa uje kwa Yesu Kristo. Hilo neno lilikuwa limekaa kichwani mwangu muda mrefu, nikasema sasa kwa nini kaka amesema hivi na wakati alikuwa anaumwa? Ilikuwa siku moja tulikuwa kwenye mkutano na kaka muda alikuwa ameshapona kabisa, yuko vizuri. Baada ikawa Roho ikasema kwamba leo unabidi uokoke. Shuhudia tu kitu kimoja alafu uongee neno moja kwamba umempokea Yesu Kristo, unataka awe Bwana Mwokozi wa maisha yako leo hii. Na mimi huwaga na shida ya kigugumizi. Amena. Siku hiyo mimi sikuwa na kigugumizi. Nikasema sasa nitasimamaje kule, watu wote wako wananiangalia hapa. Nitasimamaje? Sasa nitaanza namna gani? Roho akasema wewe nenda tu. Mimi Bwana niko pamoja nawe. Nikasimama pale kwa watu, nikaenda kule mbele, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nikadhani kama Muislamu tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wakafurahi pale, wakafurahi. Vigelegele. Nikasema kwamba mimi nimekuja hapa mbele. Nilikuwa na kakaangu alikuwa anaumwa, na sasa hivi amepona, na nimeona kwamba Mungu ametenda. Yesu wenu ni mzuri sana. Amemponya kaka yangu. Na nataka mimi Yesu ambaye ameponya kaka yangu na mimi leo nimtumikie na mimi niokoke siku ya leo. Amen. Na mimi leo niokoke, nipokee yule Yesu ambaye amemponya kaka yangu na mimi nimpokee siku ya leo. Nataka niokoke na nibatizwe na nibatizwe kwa maji mengi. Sasa mbona wote wametoka wapi? Muda ambao nilikuwa naongea hivi, nilivyoenda kukaa chini nikasema sasa mbona nimeongea, nimewezaje? Baada ya hapo nikaona watu wakashangilia siku hiyo, wakasema mimi natolea koti. Mpaka hivi kuna suti ambayo iko mle koti kubwa hivi na wanazivaa. Lakini nilikuwa mdogo mdogo hivi. Kuna suti ambayo mchungaji mmoja alipasha koti, hii koti ni utavaa hii koti siku ya ubatizo. Hii koti nilivaa ilikuwa niishia huko hivi. Amen. Hiyo koti hivi mpaka sasa hivi niko nayo, waga sijaitupa. Hiyo koti waga niko nayo mpaka sasa hivi. Mwingine kanunulia manguo, wengine Biblia. Hii Biblia niko nayo nilipewa na watu wa kule kanisani. Mwingine wakanipa vitu vingi sana, wakasema hii sherehe ya ubatizo sisi tutasimamia, tutamnunulia soda na vingine vyote tutafanya sisi kanisa. Akasema sasa huyu Yesu si ndio kazi yake sasa hii. Amen. Nikajisikia nimeingizwa na kitu fulani ambacho nilikuwa sina katika maisha yangu. Baada ya mimi kubatizwa nikaona kwamba nimebadilika kabisa. Ile hali ambayo nilikuwa nayo zamani. Zamani mimi nilikuwa mwizi, eh? Nilikuwa mwizi, nilikuwa na machungu, mavijiko, mayai. Amena. Lakini baada ya mimi kuja kuokoka nikaona kwamba ile hali yote ambayo nilikuwa nayo zamani ikawa imetoka kabisa.
Nilikuwa nimeona kwamba nimempokea Yesu ambaye anatoa ile kiu ya ile tamaa ambayo mwanadamu anakuwa nayo. Amen. Nilikuwa nimeona kwamba nimepata Yesu Kristo ambaye anatoa. Unajua ukishapokea Yesu Kristo unakuwa umebadilika, unakuwa tofauti na watu wengine. Kama umeokoka na bado uko kwenye ile hali ambayo unakuwa nayo kila siku, ujue bado una shida. Lazima uone wazee wapate kukuombea. Baada hapo nilikuwa nimebadilika, nikaanza sasa kutamani kuimba kwaya. Sasa kuimba kwaya mimi sauti yangu ni ya 7. Sasa hii kwaya hapo nitaweza? Unajua sisi kwanza kule watu walikuwa ni wengi, ukuta hapa hivi hawawezi kuenea. Sasa hapa au timu nitaweza kuimba sauti gani? Nikawa naona muda wa Mungu haujafika bado. Amena. Baada zote nikafika Marekani, nikasema sasa huku ndio nitaenda kumtumikia Mungu. Unajua kuna watu wengi wanatoa ahadi, anapokuwa yuko Afrika kule, kwa mtu wengi ni Wakristo ambao wamefanya Mungu kazi muda mrefu, na wanatoa nadhiri za kwamba nikishafika Marekani mimi nitamtumikia Mungu kwa kitu fulani, nitamwimbia Mungu, nitamtumikia Mungu, nitafanya hivi na hivi. Alipofika mahali hapa mambo yote anasahau. Anakuwa mluyenge. Amena. Na ndio maana vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanakufa mapema kwa sababu anakuwa alimwahidi Mungu kitu fulani ambacho hataki kukitimiza kwa ule muda ambao alimwahidia Mungu. Alafu unasema mimi nimerogwa, hapana. Je, kumbuka na zile ambazo zimetoka nyuma umezitendea kazi. Amena. Hapo nitaka kufunua kwa sababu nipate kueleweka zaidi. Ama hapo ambapo nimetokea na ambacho nataka nikiongelee siku ya leo. Amena. Neno linasema kwamba thamani ya wokovu. Thamani ya wokovu. Je, wewe thamani yako ya wokovu unayo mpaka sasa hivi? Uko wapi na Yesu? Amena. Thamani ya wokovu. Je, bado uko na ile thamani ya wokovu wako? Na kama unao thamani ya wokovu, unakumbuka ambacho Yesu alikuja kukifanya duniani hapa kwa sababu yako, amekuja kufia msalabani, basi chukua nafasi hiyo ambayo uko nayo, bado una muda. Kuna kitu moja nimeona leo asubuhi. Kuna mama mmoja mzee sana, ni mwana amemtumia. Alikuwa mzee yuko kitandani, hajiwezi tena hata kusimama, hata kufanya, hata kuongea anashindwa. Anakuwa mzito hata kuongea. Nikasema sasa mimi nikifika kwenye umri huu nitaweza tena kutumikia Mungu kweli? Na Mungu nipe nguvu nipate kutumikia, bado niko bado nipo kijana. Amena. Sasa Biblia hata neno linasema kwamba mtumikie Mungu wako kabla bado ungali kijana, bado una nguvu. Kwa sababu ukishazeeka hapa nguvu zikikuishia, utaanza kusema ningejua ningefanya kazi fulani, ningejua ningeimbia Mungu kipindi niko kijana. Amena. Unapojua thamani ya wokovu, lazima utakuwa na ile kiu ya kumtumikia Mungu muda wowote. Utakuwa na ile kiu ya kufanya kazi ya Mungu. Utakuwa na ile kiu ya kusema ngoja mimi niimbe kwa na vijana wenzangu. Unajua mimi kipindi ambapo nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nafanya kuna waimbaji wanaimba, nilikuwa naona wivu sana. Siku gani mimi nitashika ile mic? Kushika mic nilikuwa nasema hii mic inakuwa uzito, inakuwa uzito. Nasema sasa mic itashika mic siku gani? Lakini sasa hivi mimi nashika mic na yeye namwambia Mungu, sema Mungu umenitoa mbali sana. Amena. Na hapo Mungu aliponitoa ndio maana sasa hivi nasema kwamba nimejua thamani ya wokovu ambao niko nao siku ya leo. Nilikuwa nasema hapana, ngoja nini niwaambie nyinyi thamani ya wokovu ambayo niko nayo. Amena. Tuende tusome kwenye kitabu cha Yohana, tusome kitabu cha Yohana. Yohana 3 na mstari wa 3 mpaka 6. Tusikie Yohana inasemaje, alafu tuendelee na mambo mengine.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:3-6 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ni mwili, ni roho.
Amen.
Amen. Huyo alikuwa ni Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mmoja wa wakuu wa Mafarisayo. Ni mtu mkubwa kabisa kwenye serikali, na tuseme kwamba kwenye hii state yetu ya Minnesota kuja mtu kama tuseme governor aje kumwona mtu anasema, sasa itakuwaje mimi iwe hivi na hivi na hivi kama nilivyosema hapa. Lakini Yesu Kristo kumwambia kwamba amini amini nakwambia mpaka ufanyeje?
Uzaliwe mara ya pili. Ndio unapata kuona ufalme wa mbinguni. Na hapa yeye Yesu mwenyewe ndio neno. Amena. Kama Yesu anasema kwamba mpaka uzaliwe mara ya pili, yani kuna kitu ambacho utakuwa umekikosa. Kama unajua bado mimi sijabatizwa kabisa kwa maji mengi, nitaomba wazee, uone wazee, kwa sababu unajua mwezi wa huu mwaka unajua kuna ubatizo. Una wazee kuja kubatizwa. Ili hata ukiingia kanisani hapa na hao hawajapokea Yesu na hujapokea Yesu na hujabatizwa mara ya pili, unakuwa bado kama uko na kitu ambacho kimekukinga. Amena. Yaani unakuwa unakuja hapa tu kama kupoteza muda. Hujui nini ambacho unachokifanya. Unakuja kuja kanisani saa hizi ungekuwa bado umefanya kazi nyingine, lakini unakuwa hauna ile quality na hauna ule karibu na Mungu. Sababu yeye mwenyewe amesema kwamba uwe basi uwe kama Nikodemo, uje basi hata usiku kwa pastor, mwambie pastor, mimi sijabatizwa. Sasa nitafanya aje? Andikwa, tutakuandika, tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Uwe kama Nikodemo, uje na wewe usiku. Amena. Njoo usiku kwa wachungaji hawa wako hapa, wazee wako hapa, waambie mimi sijabatizwa, nataka nibatizwe Mungu, kwa sababu nisije kanisani kwa kuwa kama napoteza muda. Na mimi ndio kama wengine. Unajua, na ndio maana nasema kwamba ukishapokea Yesu unakuwa na ile hofu, unakuwa na ile kiu ya kumtumikia Mungu. Kuna kijana ambao niongea naye muda fulani, akaniambia kwa mimi nilikuwa ni mwimbaji. Lakini kula mimi sijisikie kuimba. Kuimba Ulaya tena kuimba Ulaya. Sasa tunapoteza tu muda. Akamwambia okay. Hujagonjwa. Siku utagonjwa, tambia mniite mchungaji aniombee. Anasema na wewe naye utakuombea mpaka kwanza siku zako zifike. Unajua mtu kama bado hajapata shida na anaona kama vile dunia iko vizuri sana, anasikia hamu kufanya dhambi yoyote, anajisikia kufanya kitu chochote kibaya. Lakini siku ambayo atakuwa amebanwa na ile kitu ambacho kinamsumbua, ndio anajua kumbe Yesu yuko, Mungu yuko, wazee wapo, wachungaji wapo, wataniombea. Kwa hiyo kabla hujafikia kule kote, chukua kana nafasi kwanza kumtumikia Mungu. Mtu ambao unapomwambia Mungu shida zako, unamwambia kwamba mimi niko ni mwimbaji wako. Mimi niko mtu fulani katika kazi hiyo ulionipa. Basi nisikie kwa hili. Na ndio sisi ambao tunamtumikia Mungu, Mungu anatusikia haraka sana. Ndio maana unakuta mtu yuko na maisha mazuri lakini hana hela. Mtu kuna mwili mzuri, hana franga yote kusema eti mbona mtu yuko na afya, mbona yuko hivi? Ni kwamba sisi ambao tuko na Yesu, tuko na sisi tuko sisi matajiri. Amen. Ukiona hao watu wazee wako hapa wote ni matajiri. Hata nyinyi ambao mko ni matajiri, kama umpokea Yesu kwa roho moja, wewe ni tajiri. Uko patro. Kuna hapo nje kuna magari mengi hapo, wote wana magari. Ni kwa sababu tuko na Yesu ambaye anatutendea makuu zaidi. Sasa kwa nini ukae usimtendee na wewe Mungu makuu? Fanya kazi ya Mungu, saidia, fanya hiki, fanya hiki ili Mungu apate kukubariki na wewe. Amena. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuwa na hofu na Mungu. Amena. Kuna watu wanasema mimi nishaokoka, nitakuwa tu naimba tu kwaya. Nitakuwa tu nafanya tu kitu fulani basi. Naishia pale. Wokovu ni kuwa na hofu na Mungu. Ukikuwa na hofu na Mungu, unakuwa na unaona mambo ambayo yako mbele. Amena. Unakuwa na hofu na dhambi. Unajua kwa mimi nikishatenda hiki ni dhambi. Nikifanya hiki Mungu hapendi. Mungu na yeye anakuwa na huyu mtu ni mtu wangu. Na pale unapokuwa unajua sisi ambao tumeokoka, hata kama nikikosea nakosa amani. Amena. Nakosa amani moyo, unakuwa mbona nina kitu ambacho nimekosa, nitafanyaje ili nimemkosea kundi leo leo nilimtukana. Sasa nakosa amani, mbona ngoja niende niombe msamaha. Mtu ambaye ana Yesu anaoga anakosa amani. Nasema ambaye ametenda. Kama unajua unafanya dhambi na una amani, bado hujaokoka. Amena. Unapokuwa unafanya dhambi, unaona kabisa roho yako inakosa amani. Unajisikia mpaka nifanye kitu fulani. Usisite. Mwita ule mtu, tengeneza naye mambo yawe sawa. Utakuwa unajisikia tu roho yako inakuwa na amani. Na huo ndio Kristo. Na huo ndio wokovu. Amena. Sisi ambao tumeokoka tunakuwa tunakosa amani mtu anapotenda dhambi. Hata sasa tuko hapa tunasema tu kweli, hiyo ni kweli. Kama unajua kama unatenda dhambi na unakosa hauna amani katika roho yako. Unafanya dhambi lakini uko na amani katika roho yako. Jua bado hujaokoka. Na inabidi umuite Yesu akaribie. Amena. Amena.
Wokovu, mtu akishaokoka sio kwamba mtu mpaka uwe na magari, mpaka uwe na afya nzuri, uwe na familia. Hapana, wokovu sio hivyo. Kwa mtu anasema kama mimi nishaokoka nitakuwa boss. Kwa Yesu nasikia kwa Yesu watu wagonjwaji. Huku nako kuna watu wanagonjwa. Mjue kama ibilisi naye yuko huko. Amena. Anatufuata mpaka na huko. Unapokuwa na huko, inabidi uwe na ile imani ambayo iko imesimama. Ndio utapata kumshinda shetani. Kama una imani ambayo imesimama, ndio unakuta ameokoka leo, kesho tena mnamkuta yuko mkabare, yuko tena mpombe. Amena. Mimi nilikuwa mlevi, mimi zamani nilikuwa mlevi sana zamani. Nilikuwa kunywa pombe kweli. Hata kwa Marekani nilikuwa mlevi. Nilianza kunywa pombe ilikuwa mwaka 2000 na baada ya mimi kuanza kuingia kwenye kanisa. Nilikuwa nimesikia tamaa pombe kwa imeisha. Nilikuwa mlevi mpaka nilikuwa drive kwa kunywa pombe. Amena. Ile ilikuwa ni kitu ambacho ni unajua mtu akishakuwa kwenye dhambi kama hiyo waga anajua ambacho anachokifanya. Anaona tu niko vizuri, inanipa steam, inanipa steam. Nikipiga hivi, nitapiga highway na kwa niko Minneapolis. Kumbe kwa matatizo. Ukishasema polisi TK. Ukuta huko mzambi huko mashida. Matiki azikuachi. Amena. Nilikuwa nakunywa pombe mpaka mkazi. Nilikuwa na begi kumgongo na naandika bia zangu mbili tatu mle mbegi. Hizi nitapiga simu leo, sitasinzia leo, nitapiga kazi pale mchezo. Bali utaona leo, utaona kama niko msazi leo. Kumbe nilikuwa najiua. Amena. Sasa mtu kama hiyo ukishafika kwenye hatua kama hiyo ni dhambi ambayo shetani amekukalia kwa mgongo, atake usimame. Sasa ili utoke, unabidi ufanye mpaka utoke. Ni neema ambayo Mungu mwenyewe mpaka akutembelee. Amena. Na wewe mwenyewe ujisikie kwamba mimi hivi ambacho nachokifanya sio sahihi kwangu. Na unapokuwa unafanya dhambi kama hizo mpaka uone ile roho ambayo sasa sio roho gani? Yaani Mungu mwenyewe akusimamie. Mimi nilikuwa mpaka nasema kwamba hii pombe siwezi kuiacha saa hii. Kama sijakunywa usiku bila kulala, siwezi sinzia. Unajua huyo sio huyo ni bali ni pepo ambayo inakukalia kichwani. Nakwambia kila saa kunywa pombe ili upate nguvu, kunywa pombe ili udrive mzuri, kunywa pombe ili upate usingizi. Sasa baada ya hapo nikasema Mungu, nataka uniokoe katika hili. Muda huo nilikuwa naingia kule kanisa kule juu. Sema inabidi nitafute kanisa ambalo nitaingia, muru wangu itakuwa imetulia kabisa, niseme hapa nimtumikie Mungu, kazi tu kwenda mbele. Mambo ya pombe na pengine niachane nayo. Mungu akawa ameniokoa. Bahati nzuri tukapata kanisa tukaingia hapa. Baada mimi kuingia kanisani hapa, nikamwambia Mungu nitumikishe. Amena. Mungu nitumikishe. Hapa mimi sitaki tena kunywa pombe. Nataka nikutumikie sasa ili ikiwa pombe yote itoke. Unajua Mungu ushamwambia tu Mungu mambo kama hayo. Mungu anasikiaga. Mwambie tu. Mambo mimi Mungu mambo ya pombe mimi nastaki, mambo ya hivi sitaki, sitaki mambo yote mabaya, nataka nikutumikie sasa wewe. Na hata kama nikianguka nikumbushe nimeanguka nipate kutubu. Amena. Baada ya hapo, baada ya mimi kuingia kanisani hapa, sikufanya hata wiki. Wiki ya kwanza nikaingia hapa, wiki ya pili, ya tatu nikaona mambo ya pombe nikaacha. Hata hivi hata ukishona kia pombe hapa. Siwezi kugusa. Kaambia hivi usifanye hivi, siwezi kunywa. Na wale ambao tu wao wote ambao nilikuwa karibu kama marafiki wote wakanikimbia kwa sababu siko tena siko size yao. Nishaweka ukingo pale ambako tulikuwa tunakutania kwa kabare. Amena. Na unapokuwa umempokea Yesu, unapokuwa umepokea umejua thamani ya wokovu, hata wale marafiki ambao mko nao sawa sawa mtakimbia, hamtakuwa sawa sawa nao. Lazima tu kutakuwa kuna uzuri wa kukinga ambao watu wenyewe hawatakufuta. Watakuwa huyu tukipelekea usuto huyu. Atatusema. Uncle Peter, usimwambie hivyo, ai acha. Bro umwambie Justin. Justin anakuwa anasema sema lakini Uncle Peter atakwambia apata kashindi. Asimwambie hata vile vyote. Unakuta kuna mambo ambayo amekwambia hawezi kukwambia tena. Ile siri ambayo anakuambia unakuwa unaambia mtu mwingine ambao wako sawa sawa nayo. Amena. Unapokuwa una wokovu kuna vitu vingine ambavyo sio vya kwako na usitaki kulazimisha mpaka vikusogelee. Amena. Na inabidi ukuwe tofauti na watu wengine. Inabidi uache mambo ambayo umefanya zamani.
Chukua nafasi ambayo Mungu amekupa. Kama una sauti nzuri ya kumwimbia Mungu, mwimbie Mungu muda ambao uko na nguvu. Papa Tenta anasimamaga hapa, watu wanakuwa mbona sasa vile iko naigiza. Amena. Sababu ndio mzee, ni mzee. Anakuwa anasema pole pole, pole pole. Amena. Sasa wewe kijana ambao bado una nguvu, unaongea kwa kasi, kwa spidi ambayo iko ya hatari. Njoo hapa, tunahitaji wa vijana wafanye kazi hapa. Amena. Papa ashazeeka pale. Anataka kwa angalia vijana wanafanya kazi gani. Nataka tutuone bajiste wanakuja hapa mbele wanahubiri. Si ni fieri? Amena. Ndio tu tunapenda sisi tuone kanisa linaendelea namna gani? Wokovu tumepokea namna gani? Ndio thamani ya wokovu ambao tunataka tuione. Hata kwa sisi tu tunaingia kanisani tunatoka bila mabadiliko yoyote. Amena. Leo sitakuwa mrefu sana, nachukua dakika kama 3, tumebaki dakika ndogo. Tusome Luka 3 na mstari wa 6 mpaka 11, tumalizie hapo. Alafu sitakuwa mrefu sana, nitachukua muda kidogo. Luka 3 mstari wa 6 mpaka 11.
Luka 3 mstari wa 6 hadi wa 11 inasema hivi: na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazawa wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ndiyo.
Basi toweni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Abrahamu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Abrahamu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Amen.
Amena. Mwenye kanzu mbili ampe asiye nayo. Na kuna vitu vingine tunakuwa tumeokoka, tunakuwa tunasema hivi ni vya kawaida. Hapana, sio kawaida. Ndio nasema kwamba mti usiozaa matunda ukatwa. Mti gani ambao unaongelewa hapa? Sio mti ambao tunaujua, ni mti wewe ambao unanisikia siku ya leo. Ni mti ambao wewe ambao unaniangalia sasa muda kama na huu, ndio mti ambao unaongelewa. Unapokuwa hauzai matunda, Mungu hawezi kukutumia. Mungu ndio maana mtu anasema mimi naomba Mungu sana, lakini Mungu anisikiagi. Huyu Mungu mbona yuko anabariki wengine, mbona mimi anibariki? Hapana. Wewe labda kuna kitu ambacho tumekukosea. Labda hauna matunda. Tukate mti au wakukate au fanyeje. Kwa hiyo unapojua kama wewe una matunda, basi ufanye nguvu, mwambie Mungu basi na mimi niwekee matunda ili na mimi nipate kutoa kile ambacho unataka nikitoe. Na unajua mtu hata kama amekuka, unakuta mtu, kuna watu wengine hata yuko na chakula ndani, hawezi kupa mtu ambaye ana chakula. Huo sio wokovu na huo sio Kristo. Unapoona mtu ana shida, mwambie una shida hiki, mimi naweza kukusaidia hata kidogo ambacho niko nacho. Na yeye atasema huyu mtu kweli ameokoka. Unajua njia za ibilisi ni fupi sana. Unapokuwa mchoyo, unapokuwa unanyima wenzako vitu siku ya leo, kesho unakuwa na shida, utahangaika. Utakosa mtu akusaidia. Na wokovu ambao tuko nao tunasema ni ule wokovu ambao unabidi usaidie kile ambacho uko nacho. Kama hauna, sema sina. Kama uko nacho, sema ninacho, nitakupa kidogo. Unajua kutoa nao ni moyo. Amena. Nimesema kwamba uko na kanzu mbili, mpe toa moja na ubaki na nyingine. Hiyo ni moyo. Kuna mtu mwingine bora hata ile manguo ni atupe hata kujalala. Na kuna watu ambao wako babani kuna homeless wako wengi sana hapa. Wakosa manguo. Kama unajua uko una nguo ambayo ivalaki, niletee hayo, mimi nitazipanga panga, nasema kama mshashe, napeleka wale watu pale wanazivaa. Kuna watu hapa wanalala nje, watu ambao wanalala kwenye wanalala, nishatembea shelters nyingi hapa Minnesota. Kuna watu wanalala kwa vitanda sasa vile basoda. Mahitaji kama vitanda vinne hivi. Banalala kule kwa sababu ya kukosa pa kwenda. Ndio wanaitwa homeless.
Mtu kama huyo ukishampika hata hapo mbili za kumshashia, mimi nakuletea hiki ukule, utakuwa umemsaidia sana. Amena. Na huo ndio wokovu, na hiyo ndio neema ambayo tunataka sisi tupate. Sababu ule mtu labda alikuwa hiyo siku ndio alikuwa hana chakula cha kukula siku hiyo. Na unakuja kupewa chakula anasema, ah, huyu malaika ametoka wapi? Ah, ubarikiwe sana. Akisha kubariki hata maombi utakayoyaomba lazima Mungu atasikia. Amena. Maombi utakayoomba lazima Mungu atasikia, kwa sababu unapokuwa unatoa na ndio hivyo ndivyo utakavyopokea. Nasema mnawafanyia wengine na nyinyi mtafanyiwa hivyo hivyo. Usiombe kwamba wewe utapokea na wewe haupanaki. Lazima upokee upate. Lazima utoe ndio upokee. Amena. Kwa hiyo nimesema kwamba ukiwa na kanzu mbili mpe mtoa moja na ubaki nyingine. Na huo ndio Kristo, na hiyo ndio neema ambayo tunataka tupate. Kwa sababu unapokuwa una vitu vingi na hautaki kutoa, afu unaambia Mungu akubariki. Mungu hawezi kubariki na wakati hautoi. Ndio maana unakuta wengine wao wako wanafanikiwa, wao wafanikiwa. Sema mbona mimi niko hivi? Mimi ndo nikoje na matatizo gani? Hapana. Labda wewe unakosea sehemu fulani. Kwa hiyo wengine wanatoa nadhiri, mimi nitafika Marekani nitanunulia kanisa magitare na mangoma yote nitanunulia kanisa. Ukuta mtu anda kule ajue kama kule kuko makazi. Wote wale usingizi huko. Kila siku mkampani. Kule yeye anasema kule kuna kwa franga mingi. Sasa kule. Basi sifiwe. Vigelegele. Nitafika Ulaya tu nitanunulia vyombo kanisa yote. Hii ranje ya viti ni yangu. Niachie hapa. Nifika kula. Pika yote nani hapa maviti yote hapa tajaza viti. Fika Marekani huko. Hii saa yangu nitume kule. Hii simu yangu sipate fungia hayo. Unakuta vitu vinakuwa mkichwa. Kule umetoa nadhiri, unataka Mungu akubariki hapa. Mungu akubariki hivyo. Unabidi kwanza utende kile ambacho umekuwa nacho katika moyo wako kwamba nataka nifanye hiki ambacho nimeweka ahadi na Mungu ili nipate kubarikiwa. Kuna watu ambao wametoa manaziri mingi sana Afrika, lakini wamefika huko wamebadilika. Na ndipo Mungu anakuachilia, anasema kwamba mimi nimerogwa. Ah, hujarogwa. Je, kumbuka ambako umetoka na Mungu. Je, hadi umeweka na Mungu utamtumikia Mungu, umemtumikia Mungu? Je, kuna kule ambako umeweka hadi Mungu utamnunulia mchungaji koti, ukifika Marekani ulimnunulia ule nani pastor koti, ulimnunulia koti, unakuta hizi ahadi zingine hujazitimiza. Amena. Thamani ya wokovu ni tunasema katika siku ya leo ndio hii tunasema kwamba uwe na hofu na dhambi. Thamani ya wokovu watu tunasema uwe na hofu na dhambi. Amena. Na unapokuwa na hofu na dhambi na vile vile ndio unakuwa umempenda Mungu. Hawezi kuwa na hofu na dhambi na kama humpendi Mungu. Na kama muogopi Mungu kwanza. Amena. Hawezi kusema kwamba mimi namuogopa Mungu na huku unafanya mambo ya ajabu. Alafu unaogopa Pastor Kashinga asikuone, unapita pa pastor anakuya ule apite kwanza. Akishapita tu alishapita. Unasema kwamba Mungu iko anjimele yenyewe anashinda Pastor Kashingi. Na kwa hata yuko mdongo na hata ukiingia humo atakuona. Kwa hiyo muogope kwanza Mungu, ndio ogope wanadamu ambao wanakuzunguka. Amena. Amena kanisa. Mupo? Hebu kama upo mpepe Yesu namna hiyo, naona kama mnaanza kusinzia. Amena. Hauwezi kumwogopa mtu ambaye unamuona na unashindwa kumwogopa Mungu. Kwa sababu yeye naye anamuogopa Mungu. Yeye naye yuko na Mungu na anamuomba. Amena. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumalize kwa Matendo ya Mitume, tumalizie hapo sababu tuchukue dakika nyingi. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wake wa 44 mpaka 47. Tumalizie hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa 44 mpaka 47.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42,
44 mpaka 47.
44 hadi 47. Inasema hivi: na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu Wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Amen, amen. Thamani ya wokovu. Hiyo inasema kwamba kanisa lilikuwa linafaa mambo yote kwa pamoja. Wanakula chakula kwa pamoja, wanatembelea kwa pamoja, lakini siku hizi unakuta mtu ajua tu kwa mtumishi mwenzie. Unajua hata hivi nani address ya fulani simna sijuaki. Ni wapi tena? Ushakuwa na miaka 2. Hiyo ni kosa. Na zamani watu walikuwa na upendo sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Amena. Upendo wa wengi utapoa. Kuna wengine watakuwa wanaona sasa wengine kama na hivi sasa hivi ni vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi tunaviona. Zamani mtu hawezi kukaa, mtu unajua ni kwenye mwaka 2005 kupanda mpaka 2010, 2010. Kabla hizi simu hazijatoka toka sana. Kulikuwa kuna ile njia ya kuandikiana barua, ndio kipindi ambayo nilikuwa nishakuwa na akili. Nilikuwa watu wanaandika mabarua, mimi hata mimi nilikuwa naandika barua kwa baba yangu, namwandikia barua afu naikunja na naenda kupeleka kwenye basi, basi napeleka sehemu ambapo babangu anakaa nafikia. Muda huo watu walikuwa na upendo sana. Watu walikuwa wanajuliana hali. Unakuta barua yako hapa nimepokea kwa fulani amekuandikia. Nasikia furaha. Amenijali kweli. Siku hizi hata mtu ukiandika mtu simu test simu hivi pa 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 pa. Habari ya huko ndugu yangu mnaamkaje? Atajibia wiki inayokuja. Amena. Hiyo inaonyesha kwamba upendo umeshaanza kupoa. Na kama upendo umeshaanza kupoa, je, wewe upendo wako unataka upeleke kwa nani? Mimi nilikuwa naandika barua kwa babangu inamfikia, yeye ananiandikia. Unajua hapo hivyo inaenda kwa basi. Mtu anakuja nayo. Krrr, kama siku mbili tatu au wiki ndio inanifikia. Na tena mimi namjibia. Kipindi hicho mimi nilikuwa sijakuwa na simu. Lakini nilikuwa najali ile upendo wa baba kwa mtoto. Nasema baba amenikuwa na mimi nimjibu. Niko mbali na wazazi, nitafanyaje ili nipate kuwasiliana? Lakini sasa hivi hata baba kaniandikia SMS. Nasema mzee nitamjibu sasa, niko mkazi. Nitamjibu hata kesho, niko nasikia nachoka sana. Nasikia upendo unavyoenda unashuka. Baba nikimwandikia test unakuta naye anapiga hivi hivi hivi, nilikuwa kusali nimekuja nimechoka. Nilikuwa ni maana nikujibie sasa hivi hivi imeshapita siku 3 ndio ananijibia. Hiyo ni simu sasa, sio tena makaratasi. Kwa hiyo mnaona kisi upendo ndio unapungua. Na ndivyo tunavyoenda kanisani sasa hivi. Unakuta watu hata kanisani watu tena upendo haupo. Watu wanakuwa wanaishi kama vile yani kwa bahati mbaya fulani kwa bahati mbaya tu. Hapana. Sisi ambao tuko humu ndio watoto wa nyumba moja. Amena. Usione kama mimi niko Mfulero au mimi niko Mushi, mimi niko Mbembe, mimi niko mtu wa wapi, niko Mrundi, niko Mnyarwanda, siwezi kumtembelea Mbembe. Hapana. Amena. Zamani watu walikuwa wanakula kanisa kwa hii vitu kwa watu wangeleta msosi humu, wali nini tunapika tunapika mtu anakuwa anaenda kulala. Vinaishia pale. Ndio ilikuwa kanisa za zamani. Wanakula kwa pamoja, wanafurahia, wanamega mikate, kila kitu kiko sawa. Kisha sasa hivi mke msosi kwa mie siwezi kula mkanisa. Siwezi kula kwa watu. Pa kwangu tu. Unaona kila mtu anakuwa ipo na mipaka yake. Ndio ule upendo ndio unapungua. Kwa mtu mwingine unapoandaa chakula vizuri, kwa sababu ile hofu ya kifo, ajazi wewe utaandikia sumu. Msiaminage hawa watu hawa. Hapana. Imani yako wewe ndio itakuua. Amena. Imani yako wewe ndio itakuua. Unapomfikia mtu vibaya ndio kile ambacho unapokuambia nitendee hiki. Nifanyie hivi ili niue. Hapana. Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe unajua kwamba hiki huyu ndugu yangu hawezi kuniua. Kiongozi Heradi ni mtu ambaye tuko karibu naye sana. Hata kwa kwake nikiwa nitakuta kuna chakula lazima nile. Sababu najua kiongozi ni mtu ambaye tunazoeana naye na anaweza kufanya kitu. Hata niende kwa mtu fulani nitakula tu. Lakini sasa unakuta mtu mwingine hata akifika sehemu anasema mimi siwezi kula sasa, mimi siwezi kula. Nitakula mpaka kwangu. Unakuta anajiwekea ile hofu ya kuwa na watu vizuri. Ndio ile kuwa na hofu na watu vizuri. Unashindwa kujua huyu nani, huyu atanisaidiaje, Atafanyaje? Unapokuwa umeokoka lazima hizi zile hofu zitoe. Amena. Unapokuwa umempokea Yesu Kristo lazima ujiweke hapa, nichakula hiki, nikifanya hivi siwezi kufa. Hivi mtu akienda na bunduki hapa mote mpige hata mbele aseme nani mwenye anapenda Yesu Kristo hapa tumpige risasi. Bangapi wanaweza kufa? Bangapi wanaweza kufa huko? Eh? Nani anaweza kufa afe mkono juu? Eti tunataka tukue leo. Kama unapenda Yesu unapenda Yesu Kristo. Bwana sisi hapa. Bengine wanaweza kimbia huko. Amena. Kwa hiyo tujue sisi kwamba tutakamilika. Amena. Tuko na ile hofu. Kama bado kuna hofu bado utakamilika. Kwa hiyo tumwambie Mungu kwamba atukamilishe kwa hilo. Atupe wokovu ambao uko sahihi, atutembelee, atuongoze, tuwe na hofu na Mungu, tuwe na hofu na dhambi ili tupate kufika mbinguni kwa pamoja. Amena. Sababu mimi siwezi penda mimi niende mbinguni, bibi yangu asiende mbinguni. Siwezi penda vile. Amena. Mimi siwezi penda niende mbinguni, nani mtoto wangu asiende mbinguni. Ndio hiyo nitakuwa najipendelea. Na wewe mtu akiomba hapa, naomba familia, Baba Mungu bariki familia yangu. Asi baba bariki familia ya Papa Swedi. Familia yangu, baba bariki mume wangu, watoto yangu. Achukua mwingine ambaye anaanza kumwombea ndugu yake. Ombe kwanza na mimi kwanza, na mimi niombee. Sio mpaka familia yako tu. Amena. Kwa hiyo mtu anapoomba ajue kama mimi nataka niende na mimi niende na bibi yangu kwa Mungu, hata bakia hapa. Si ndio vile? Papa Dadi, unataka uende wote na Mama Salima? Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema kwamba unapokuwa unaomba kwamba Mungu anataka niende na familia yangu mbinguni. Na ndio maana mtu akifanya dhambi anambia, ndugu yangu, hiyo dhambi acha, Mungu apende hivyo. Anataka na mimi na wewe tuende mbinguni. Mimi nataka niende mbinguni kuache hapa. Na ndio sisi tuko hapa kwa sababu tunataka sisi tuende mbinguni. Amena. Kwa hiyo unapoona mtoto amerudi nyuma, amebaki, unajua ameokoka, unajua mtu alikuwa ni mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Unapoona ameenda kwenye njia ambayo usimwache. Mimi wakati nasema kila siku, kuna chochote mimi nimeenda tu tofauti na mapenzi ya Mungu, niite uniambie. Ndio mimi siku naona kwamba sikuoni sawa. Hey, nimekosea wapi? Umekosea hapa, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Najua ndio mtu anafanya kitu bila kujua, afu anasema mimi sijui ninachokifanya. Lakini unapoona mtu ameenda kwenye njia ambayo muite, mwambie mama, nimeona hiki ulichokifanya hapa sio sawa, ungefanya hivi, ungefanya kidogo mwe. Okay. Lakini unapoona ametumbukia, na vile vile neno nasema kwamba hawa wazee hizi roho zenu zote zitakazopotea hapa, wao ndio wataulizwa. Kaambia mbona nilikuwa namwambia Justin akiwa kanisa, mbona haukumpa ile, au kumsukuma kuja kanisani? Kwa nini? Alikuwa anapenda kuwa kanisa. Nilikuwa namwambia kila kwa nisikia hata. Shida ni kwa mchungaji. Na ndio maana wazee wa kesho wanasema hapa, wanawaambia jamani muokoke, mwachane na dhambi, mfanye hivi na hivi, kwa sababu wanapenda na nyinyi na wao muende mbinguni, ile mzigo isikuwe kwao, isiwaelemee. Amena. Amena kanisa. Basi neno tumwambie Mungu kwamba atupe ule moyo wa kumtumikia, moyo wa kuogopa dhambi, moyo wa kumuogopa yeye kwanza Mungu. Hawezi kuogopa dhambi na umuogope Mungu. No, usio kuogopa mimi na uogope Mungu. Eti akupita akishaona hapo niko afanya hivi, ataanza kunisema. Mungu kwanza. Ndio na mimi niko na mapungufu yangu ambayo niko nayo ambayo wao hayajui. Amena. Kwa hiyo wewe usio uniogope mimi. Mungu ndio tunamwogopa. Kwa hiyo nikupe nafasi kwamba mwambie Mungu kwamba akuongoze, akutembelee katika maisha yako yote ambayo unatembea katika dunia hii, uwe na mwisho mzuri. Mwisho ndio tunataka mwisho mzuri. Mimi nilikuwa na mwanzo wangu ulikuwa ni mbaya. Mimi nasema kila siku Mungu anipe mwisho mzuri. Kwa sababu mimi sijui kama siku ambayo nitakufa ni lini, sijui. Na dakika ambayo Mungu nipe mwisho ulio mwema zaidi. Sababu sije kuna kusimama hapa kesho nitamita niko na lungula. Yesu. Niko na lungula mimi. Hii si Uncle Peter alikuwa anaimba kwaya huyu. Na yuko huko. Niambiaka mimi ule azienda mbinguni. Mwambie Mungu akupe mwisho mzuri. Amena. Ili siku ambayo utakayokufa na uende mbinguni, umuone Yesu Kristo, uone malaika wakikusogelea kupiga yambi. Na sisi kule watu watapigwa yambi kule. Amena. Na wako laki kule wa malaika. Amena. Basi neno likae kwenu na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Yesu asifiwe. Je, umebarikiwa? Je, mumeshiba? Yaani hapa mimi nashiba mpaka hapa nasikia kutembea inakuwa nguvu sana. Basi tunamwambia mhubiri wetu wa leo nini? Bado mimi sasikia. Tunamwambia mhubiri wetu wa leo nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunaendelea na programu yetu ya leo. Tena nachanga Swahili na Kiingereza, mtanisamehe kidogo. Na hii ni saa ya kuombea wagonjwa. Kama unajua uko na udhaifu ya mwili, unasikia kichwa, tumbo, ugonjwa tu yoyote, ya karibu hapa kwa pastor watakuombea. Karibu.
Upo